Bana, baada ya hayo sasa yote nafikiri umeweza kupata na kusikia namna gani ambavyo uchambuzi katika masala mazima ya muziki. Sasa moja kwa moja ni kuchukue katika ile ahadi ambayo nilikupatia kwamba nitakuwa na Senior Kachoka kutoka ndani ya Bendi FM Academia. Kwa mapana na marefu, kwa utuo kabisa, tumefanya naye exclusive kutaka kumfahamu, kutaka kujua katokea wapi mpaka leo hii anatamba katika jiji la Dar es Salaam akiwa na bendi ya FM Academia, wazee wa Ngwasuma, Full Dose, Diesel Machine. Twende tukapate kumuona, tukazungumza naye Kachoka, tulipiga naye story pale maeneo ya Sinza, ndani ya Velvet Club nje pale tulipiga story kwa mapana na marefu. Kachoka umsikie vokali zilivyotulia, nini ambacho anachokifanya, alafu nikugusie tu. Jamaa kabla kuingia FM Academia alikuwa shabiki wa bendi, alafu ndo kaingia kwenye bendi. Yani wamepiga mule mule King Blaze. Kachoka mwanangu, tuko mitaa ya kwako hapa, na kubwa zaidi ambao sisi limetuleta hapa ni kuja kuona namna gani ambavyo tunataka kuzungumzia FM Academia, ulivyoingia mjini, ulivyofika Dar es Salaam, watu wakufahamu kabisa. Wanaweza tu wakawa wanakuwa na kuona lakini hawajui Kachoka ni nani. Sogea hapa kidogo tupate Mwinda. Mwinda, Mwinde, Mwinda Banzele Mwinda. Mambo vipi lakini?
Fresh kabisa ise Dacota.
Kachoka, kwa historia labda wewe umetokea wapi mpaka leo hii tunakuona ndani ya bendi ya FM Academia?
Mimi ni Msukuma ambaye nimezaliwa Mwanza, nimekulia Mwanza, lakini nimeishi sana Dodoma.
Nyinyi ndio wale Wasukuma mnaotusumbua, akisifiwa Msukuma, akisifiwa mwenzio unakasirika.
Ah, wapi, sisi sio kama wale. Tofauti kabisa. Hao watakuwa wa kuchovya.
Kwa hiyo wewe ni Msukuma wa Ilemela, Pasiansi, Geita, Chato ama wapi?
Mimi nipo pale Mbugani kama unapasikia, Unguja Magharibi.
Sasa kipi ambacho kilikufanya hasa uamue kujikita katika muziki na kuachana na hivyo vitu vyote? Nini kilikuvutia? Kwa sababu hata wachoraji wapo kina Masudi Kipanya, umeona wanasafiri duniani huko, utafikiri mtu anaenda Morogoro kwa sababu ya sanaa ya uchoraji, na ni watu ambao makini wakiandika katuni zao, wakichora katuni zao zinakuwa zimebeba ujumbe. Ama wachoraji tumeona watu wanachora vitu vingi, watu wanachora picha za Nyerere, za Mwinyi, za Mkapa, za nani. Ni sanaa kubwa. Ukaacha ukaamua kwenda kushika maiki
Kabisa kabisa. Yaani kitu kilichonifanya niweke pembeni kwanza kidogo kazi yangu ya artist ya kuchora. Nilivutiwa sana, mimi role model wangu ni Fally. Kwa hiyo nikaangalia sasa huyu anachofanya alikoanzia mpaka hapo alipo anachofanya, natamani kuwa hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anatoa hivi vitu, alitoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vyote kama vyote kanipa Mungu na nikifanya watu wanafurahi, basi nikachagua ile ambayo naipenda zaidi, yani nataka nifike mbali kuimba.
ambao ni kuimba.
Yes.
Na katika vyombo pale jukwani kuna chombo chochote ambacho unaweza kukidosoa?
Gitaa la bass napiga.
Basi wewe msanii, mwanamuziki wewe.
Gitaa la bass napiga. Yeah.
Na katika game umeingia muda gani?
Nikianzia huko Dodoma nilikuanzia.
Yeah, katika fani ya uimbaji, achana na uchoraji.
Ya, katika mziki leo naweza nikasema nina miaka kama 8 hivi. Ya, miaka 8 Dodoma pale nimesota nayo katika mambo ya mziki, lakini nikaona mbona sisogei pale napopataka? Mimi natakiwa niimbe kwenye jukwaa kubwa, tamasha kubwa, lenye wanamziki wakubwa, lenye kila kitu kikubwa.
Kabla kwenda kwenye tamasha kubwa, wanamuziki wakubwa na kila kitu kwa kubwa, pale Dodoma ulikuwa katika kikundi gani na ulikaa kwa muda gani mpaka ukaamua kuja Dar es Salaam? Na kilichokusukuma kuja Dar es Salaam ndo hiyo bendi kubwa, matamasha makubwa. Bendi ziko nyingi, kwa nini FM Academia?
Ya, mimi kilichonifanya
Tuanzie kwanza Dodoma, ulikuwa katika bendi gani?
nilikuwa kwenye bendi ya Saki Stars. Saki Stars nimekaa pale miaka kama 5. Baadaye nikaanzisha bendi yangu mwenyewe, nimefanya na bendi yangu. Kwa hiyo mpaka wananichukua FM Academia nipo kwenye bendi yangu.
FM Academia ilikuwaje? Ulienda kuomba kazi ama uliitwa?
FM Academia walikuja kwenye onyesho, baada ya kuja kwenye onyesho nikaomba kuperform pale. Baada ya kuomba kuperform pale, basi mkurugenzi akasema huyu mbona kama anafaa, nikamwambia mimi mwenyewe nahitaji sasa kuona nyinyi, nahitaji sana kuona. Akasema basi kuanzia sasa hivi, nikatangazwa pale kwa huyu tunamchukua.
Wenzako sasa uliokuwa nao pale, wewe ndio kiongozi katika bendi ya Saki Stars, alafu unaondoka unawaachia nyumba wenzio ambapo wewe ndio ulikuwa baba mwenye nyumba ama kiongozi, ilikuwaje?
Kwa kweli pale niliangalia kwamba unajua wote tunatafuta maisha eh?
Yes.
Niliwaeleza ukweli.
Kwamba tunatafuta maisha. Kwa hiyo nyinyi wanamuziki wangu mnaweza mkaenda hapa ukaenda kwa huyu na nikawaombea sehemu ya kukaa, haina shida. Mimi nilichoangalia ni kwamba wao wanatafuta maisha na mimi natafuta maisha. Kila mtu na level yake. Nilichokuwa nakitaka mimi hicho. Kwa hiyo siwezi kukiacha.
Umeingia FM Academia, kuna Pablo Masai, kuna Benny Bievanga, kuna Malus Tonchi, sijui kuna kikosi, timu limesimama, wenyewe wanajiita full diesel machine, Ngwasuma full dose. Mara ya kwanza unaingia pale na umeingia kushika sauti ya nani, labda unaimba vipande gani?
Mimi niliingia pale nikashika sauti ya Pablo Masai ambaye yuko pale.
Vita hiyo.
Pale ilikuwa ni kuonyesha tu uwezo kwamba naweza nikaimba sauti ya Pablo.
Hapo hapo sasa, hapo hapo kile kipande ambacho uliombea kazi ambacho kilifanya mkurugenzi Pacho Mwamba labda na jopo lake ile timu yake kikamsababisha yeye akaona huyu bwana mimi atanifaa akiingia ndani ya bendi yangu FM Academia, ni kipande gani?
Aliyepata kapata, aliyekosa naye kakosa, na kamwe mafanikio hayatakuja kama ndoto.
Funguka, usiogope.
Vile vile binadamu hatuwezi kulingana. Amose Makala, Papa na Gabriele, mzee wa Mvomero. Oh. Chuki ni chukieni, wala sitojali. Haki ya Mama Rusia, hela lola, eh. Haki ya Dacota de la Vida, mzee wa Clouds FM.
Bwana, hiyo ngoja ngoja, hiyo inaitwa vuta ni kuvute, burula ni kuburule, tuburulane. Haki yako? Endelea.
Nipeni.
Lakini haki yangu.
Nipeni.
Bwana, katika nyimbo ambazo zimeandikwa hapa Tanzania, FM Academia vuta ni kuvute ni moja kati ya ngoma kali sana na ni ngoma ambayo ina message ya maana kabisa. Kama hapo ambapo umetuimbia, hebu izungumze tu kwa kuizungumza hiyo message, labda watu waingie masikioni na maanisha nini.
Mkubwa wangu Pablo Masai alikuwa anamaanisha kwamba aliyepata kapata, aliyekosa naye amekosa, na kamwe mafanikio hayatakuja kama ndoto. Vile vile binadamu hatuwezi kulingana. Chuki ni chukieni, lakini haki yangu nipeni.
Sasa wewe ezali banga na bino kuna
Chuki ni chukieni, haki yangu nipe.
nipeni
Kama nastahili sifa nipewe sifa hapo hapo, nikiwa bado hai sijafa, nipewe sifa zangu, wasichukie.
na watu wasichukie. Kama unastahili sifa na watu na wakichukia.
Wanalao jambo sasa.
Bana, huyu ni Kachoka kutoka kule Dodoma. Leo hii tuko naye hapa Dar es Salaam, tunapata kuzungumza naye kuhusiana na mambo ya FM Academia. Ndugu yangu Cash Control Chitea, nimeona umekaa kimya kabisa, unachora ramani, unasemaje?
Ameleta matatizo. Mtu akiwa uhai mpeni sifa zake. Na alafu pia narudia kitu kidogo na kuomba mtangazaji Dacota unisamee kwa kitu kidogo. Unaona kama mdogo wetu Anania amekusifia tu kitu kidogo kimeleta kwa mtangazaji kama sisi tumtaja na jina kwa sababu hatuogopi, kwa sababu hakuna matusi. Anaitwa tusifanye tu matangazo, tumwacheni tu. Lakini kusifia tu Dacota kwa sababu anasafiri anaenda Ulaya, ana ma content, ana malegend wakubwa wa muziki, kuinua muziki wa dance, kuutoa kwenye ghetto. Sisi tunasema Wakongo ghetto, maana yake sehemu yenyewe umefichwa. Anaupeleka sasa kwenye
Sasa hapo umesema ghetto, umenikumbusha ngoma ya Ferre Gola Dubleto Dubleto bimisangana ghetto.
Hakuna aliyekamilika duniani.
Wote chini ya jua, sio?
Hakuna aliyekamilika duniani, wote ni wapita njia tu. Ndoto ya mwenda kwa miguu kumiliki baskeli, na huyo mwenye baskeli anaotalini atapata pikipiki. Ukimpa pikipiki anatamani amiliki Corolla, ukimupa hiyo anataka awe na Prado. Hakuna aliyeweza kuishinda tamaa.
Vuta nikuvute.
Vuta nikuvute, burule nikuburule. FM Academia. Safi kabisa. Bwana FM sasa hivi ni ukweli, haki kabisa. Kila unapoenda, kila unapozunguka, wenyewe wanakuambia full days, Ngwasuma mashine, wako juu, wako moto kweli kweli. Hii wewe inakupeleka wapi kuona kwamba kuna wakati FM kidogo pale walivyogawanyika pale zikaja CP sijui nini nini, Pacho kavumilia, akaendelea kukusanya kikosi chake, watu wake wale wale wa zamani waliokuwa ndani ya FM Academia ile yenyewe amebaki nao wengi. Ikaenda isikiki, ikaenda sasa gari limekaa kwenye barabara tunasema.
Ndugu mtangazaji Dacota, mimi sikuangalia hiyo. Siku zote wenga wanasema ng'ombe ni ng'ombe, hata akizeeka, hata akonde vipi, hauwezi kuwa mbuzi.
Anabaki kwa ng'ombe.
Na moja ni moja.
Hayo yote tuliyaona Watanzania wote kwamba bendi kidogo ilishuka, na ndo wakati mimi ninaingia sikujali hicho kitu kwa sababu najiamini, nilikuwa na kitu. Hata Pacho mkurugenzi na FM Academia yote waliona huyu ana kitu. Kwa hiyo nilijua pale kitu nilicho nacho naenda kuongeza kitu. Mwanaume kama hajafaa usimucheke. Binadamu pia kama hujafaa hujaumbika. Uoga wako ndio umasikini wako. Ongeza juhudi, Mola naye atakujalia. Ongeza bidii, Mungu naye atakubariki. Sababu yeye kasema, piga hodi utafunguliwa, omba utapewa.